Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mbele yako ni viongozi wa chama serikali pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, nasi vijana wa hamasa na itifaki ya wilaya ya Itilima, kwa heshima na taadhima tunakuomba tupigie skafu ikiwa ni ishara ya upendo na mshikamano, kisha uweze kushiriki nasi kwenye mkutano maalum wa kusoma utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa, karibu.
Asante sana. Tayari vijana wetu wanamvisha skafu. Naomba tupige vigelegele, mama zangu, ndelemo na vifijo. Mambo mazuri yanapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Naomba tupige makofi, ndelemo na vifijo kumkaribisha mgeni wetu. Asante sana ndugu zangu.
Wananchi, mwaka 2025 hii tuna uchaguzi. Uchaguzi huu wa vyama vya siasa na vyama vingine vitakuja hapa, na sisi CCM tutapeleka wagombea wetu, na nyie mnajua kwamba Chama cha Mapinduzi kinakuwa na wawakilishi wake nafasi ya urais, mbunge na madiwani. Kazi hiyo tunaifanya mwaka huu. Kwenye urais tumemaliza. Kwenye urais tumemaliza. Wagombea wetu wameshapatikana tayari, nao si wengine, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Zanzibar ni Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Lakini mgombea mwenza ni Mheshimiwa Balozi Dr. Nchimbi. Hawa watazunguka nchi nzima kuzungumza na Watanzania na kuomba ridhaa. Tuko na mama, tuko naye na tunaenda naye, si ndio? Mama yuko na sisi, tuko naye na tunaenda naye, si ndio? Mama Samia oye! Wenye mashaka na Dr. Samia Suluhu Hassan, wenye mashaka na Dr. Nchimbi, wenye mashaka na Dr. Mwinyi, nataka niwaambie mwaka huu tumewaletea wagombea bora kabisa. Tumewaletea wagombea bora kitaifa, Dr. Samia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Hussein Hassan Mwinyi Zanzibar, na mgombea wao mwenza Dr. Nchimbi. Hawa ni viongozi bora kabisa. Hawa ni viongozi ambao tuna uhakika wakipita hapa mtawapokea kwa shangwe. Mama Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Balozi Nchimbi oye! Chama cha Mapinduzi kwa ukubwa wake, kwa kuwa na katiba inayotekelezwa vizuri, kwa kuwa na sera imara zinazotekelezeka, leo Watanzania wanakiamini sana Chama cha Mapinduzi, na kwa hiyo chama chetu kinaaminika na Watanzania wote. Chama chetu kinakubalika na Watanzania. Chama chetu kinaaminika, lakini pia ndicho kinachotumainiwa na Watanzania. Chama chetu hiki kina uwezo wa hali ya juu kwa uwajibikaji kwa watu wake ambao ni Watanzania. Sasa mwaka huu tunalo jukumu la kuwaambia Watanzania tuliyoyatekeleza, tunalo jukumu la kuwaambia Watanzania tutafanya nini msimu ujao.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan atapita nchi nzima kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Nchimbi kueleza mafanikio, lakini kuhakikishia kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwatumikia, kitaendelea kuwajibika, kitaendelea kuwasimamia maendeleo yao. Sina mashaka kabisa kuwa Itilima kura za Mama Samia kwamba zitakuwa zote za kutosha. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! CCM oye!